Waweke mpangilio mzuri wa kazi ili kila jengo liwe na watu ambao wanafanya kazi, kazi iende sambamba, badala ya watu wote kwenda sehemu moja wanatoka wanahamia sehemu nyingine. Na ningeomba sana SUMA JKT waangalie hata uwezekano wa kukamilisha kazi hii kabla ya muda ule, angalau watukabidhi majengo Januari 2022 ili wanafunzi watakaokuwa wanaanza masomo mwaka 2022 waweze kuja kusoma katika shule hii ambayo naamini kama wakizingatia michoro itakuwa ni shule moja ya kuvutia sana. Ina majengo ya kisasa, mabweni ya kisasa, na tumeona hata ukumbi ni ukumbi mkubwa. Kwa hiyo tunapenda sana fedha ambazo serikali imewekeza. Gharama ya kujenga shule hii itakuwa takriban bilioni 17, ni fedha nyingi. Kwa hiyo zikamilike kwa ubora ambao umekusudiwa ili serikali iweze kupata manufaa ambayo imekusudiwa, lakini pia na wananchi waendelee kunufaika kwa kupata elimu bila malipo katika mazingira ambayo ni fanisi na rafiki kwa wanafunzi. Hii shule tunaita shule ya mfano. Kwanza itakuwa na miundombinu yote ambayo inapaswa shule kuwa nayo. Kwa hiyo tutakachokifanya katika shule hii, wanafunzi watakaokuwa wanachaguliwa kuja hapa ni wenye uwezo tu wa kawaida. Tofauti na shule za vipaji, tunachukua wale wanafunzi waliofanya vizuri sana. Sasa mara nyingi watu wamekuwa wanasema kwamba watu hawafanyi vizuri kwa sababu kuna uhaba wa walimu, watu hawafanyi vizuri kwa sababu miundombinu ya shule chakavu. Hasa katika hii shule kila kitu kitakuwepo, na tutahakikisha hii shule itakuwa na walimu wa kutosha kulingana na ikama ya wanafunzi waliopo. Kwa hiyo itakuwa na standard zote ambazo shule inatakiwa kuwa nayo, na tutaleta wanafunzi wenye uwezo wa kawaida, halafu mwisho wa siku tutakuja kupima kwamba je, wanafunzi ni sababu ya mazingira ndio yanakuwa yanasababisha wasifanye vizuri, au wakati mwingine labda inawezekana ni changamoto katika bidii ya walimu katika kujituma. Kwa hiyo tunataka tuanze na wanafunzi wasiokuwa na uwezo, alafu tupime kwamba wamekaa kwenye mazingira mazuri, miundombinu bora ya kisasa, walimu wa kutosheleza, alafu je, ufaulu wao utakuwaje? Kwa hiyo tunaita ya mfano kwa maana ya kwamba itakuwa imezingatia vigezo vyote ambavyo shule inapaswa kuwa nayo. Na vigezo vingine tunaamini kwamba shule ndio inayotakiwa kunyanyua ubora wa mwanafunzi. Kwa hiyo tunategemea hata mwanafunzi anapokuja na uwezo wa chini, ndio kazi ya walimu kuwanyanyua. Na ndio maana huwa tunakemea kwamba unafika wakati wa mitihani, na hili nililikemea wakati nazindua baraza la wafanyakazi. Hapa tayari kuna udanganyifu unafanyika kwenye mitihani ya darasa la 7. Watu wanarudishwa nyuma kwa sababu hawana uwezo. Ndio yale yale ambayo Mheshimiwa Rais anatuambia, tusiwaharibu watoto wa watu. Unakaa nao kama hivyo darasa la 7 wameshakaa nao miaka 7. Alafu leo hii mtoto anatakiwa kufanya mtihani, unamwambia kwamba asifanye kwa sababu hana uwezo. Sasa nani aliyekuwa anapaswa kumpa huo uwezo katika kipindi cha miaka 7? Na kama umeshindwa miaka 7, unapomrudisha unamwambia akariri darasa la 6, je, itamuongezea uwezo? Kwa hiyo tunasema shule ya mfano kwa maana ya kwamba ni kazi ya shule, yani mwanafunzi analetwa shuleni ili apate elimu, apate ujuzi, apate maarifa. Kwa hiyo kimsingi labda tu nimezungumza maneno mengi, lakini kwa kifupi ni kwamba shule ya mfano ina maana kwamba ina kila kitu ambacho kinatakiwa ili wanafunzi waweze kusoma vizuri, zile standards zote ambazo kama Wizara ya Elimu tunazizungumzia, na walimu wa kutosha na walimu ambao watasimamiwa wafanye kazi yao vizuri. Alafu sasa tunachotaka kuangalia ni kupima matokeo. Ikichukua wanafunzi ambao wana uwezo mzuri, wenye uwezo wa kati, matokeo yake yatakuwaje? Kwanza kwa upande, nianze na upande wa wizara. Manake mambo yote najua mtu unapompa kazi na yeye anakusoma. Kama mtu wanasema unaweza ukapata maziwa kila siku, kwa nini uhangaike kufuga ng'ombe kukatia majani, na unaweza ukapata maziwa tu free kila siku? Kwa hiyo binadamu asili yake, yani ameumbwa anapenda tu kusimamiwa, kufuatiliwa ndio afanye kazi yake vizuri. Kwa hiyo mimi nianze kwa wahandisi wa wizara. Niseme tu ukweli kwamba siridhishwi na namna wahandisi wa wizara wanavyosimamia miradi ya Wizara ya Elimu. Unakuta mara nyingi mimi ni mwalimu, lakini unaenda kwenye eneo, unaenda kwenye site, unakuta kuna mambo mengi tu ambayo yani yanaonekana kwa macho.
Wala hata uhitaji sasa kutumia ule utaalamu kuangalia. Kwa hiyo nianze na upande wa wizara, tuwe makini zaidi katika kusimamia hii miradi. Watu wanafanya tu kama mazoea kwamba anakuja kwenye site, anakuja tu kuangalia, anaondoka, kuwe na shida, kusiwe na shida, ili mradi yeye amesaini kwenye daftari kwamba amehudhuria. Kwa hiyo wao kama wangesimamia vizuri, sasa anakuja kwa consultant na mshauri elekezi naye pia afanye kazi yake kwa weledi, kwa sababu kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Mshauri elekezi ndio alitakiwa sasa atushauri sisi wenye kazi kwamba kwa utaalamu wangu naona kuna swala hili na hili ambalo haliendi vizuri. Na niwasihi sana sasa katibu mkuu amewakilishwa pana naibu katibu mkuu, kabla ya kufanya malipo pia tuwe tunajiridhisha. Inaweza ikawa inachelewesha kidogo fedha kutoka, lakini ni vyema tukajiridhisha, kwa sababu mwisho wa siku tunapokuwa tunafanya kazi kwa mazoea, hatuangalii weledi, hatuangalii ubora wa kazi kwa umakini ambao unatakiwa. Yani wanasema kwa lugha ya Kiingereza, hatupay attention to the details. Na ndio maana unaona labda pengine kuna tofauti ya kitu kimehama kidogo, labda nguzo imehama kidogo, lakini mtu kwa sababu yeye anaona tu nondo zimewekwa, anaendelea kama kawaida. Kwa hiyo lazima mshauri elekezi afanye kazi yake, na sio hisani tunamlipa kwa kufanya hiyo kazi. Lakini pia ni wasihi Suma JKT, nyinyi ni kampuni kubwa na jeshi limekuwa likitumika sana hata katika kufanya sehemu ambazo zina maafa, madaraja mnajenga vizuri na hatujawahi kuona madaraja yenu magari yanapita yakadumbukia. Kwa hiyo tu ni swala linalohitaji kufanya kazi kwa umakini ili mambo haya yaende vizuri. Kama anavyosema serikali imewekeza fedha nyingi, bilioni 17. Kwa hiyo niombe sana Suma JKT kitengo cha kuangalia ubora wa kazi wafanye kazi yao vizuri, lakini mshauri elekezi naye afanye kazi yake vizuri, na wahandisi wa Wizara ya Elimu wafanye kazi yao vizuri. Na ndio maana wote watatu wako kwenye eneo la kazi ili kwa ajili ya kuangaliana, kama huyu hakuona basi huyu aone, kama yule hakuona huyu aone, kila mmoja akitimiza wajibu wake. Mimi ninaamini kwamba hii shule itakuwa katika viwango ambavyo tunakusudia. Na kama ambavyo mnafahamu hii shule historia yake, tulisema serikali baada ya kuhamia Dodoma, wafanyakazi wamehamia Dodoma, wana familia zao, wana watoto. Lakini pia kitendo cha serikali kuwepo hapa Dodoma kinaongeza hata wafanyabiashara wanakuja kufungua, wawekezaji wanakuja, wote wana watoto wanahitaji maeneo ya kujifunzia. Kwa hiyo ndio maana tukawa tumepata wazo la kujenga shule hii ambayo itachukua 1000, lakini huu ni mwanzo. Ikikamilika kama nilivyosema na kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, tuna miradi mingi lakini tunakuwa tunakwazika kwa sababu kwanza kasi, kusukumana kwenye ubora. Kwa hiyo unakuta kujenga inakuwa kazi. Mimi natamani sana kungekuwa na duka ambalo linauza magorofa, yani ningekuwa hata sihangaiki kabisa. Maanake kwa kweli kusimamia kazi inakuwa ni mtihani mkubwa, yani unakuta mpaka ujenzi ukamilike. Lakini mimi naamini Suma JKT tuna mahusiano mazuri na tumekuwa tunafanya nao kazi nzuri. Kwa hiyo tu niwaombe tu kuongeza umakini, na ninajua wakati mwingine haraka majengo mengi, basi ni vyema wakawa na usimamizi kila jengo, kwa sababu wana maafisa wengi, wana vijana wengi, ni kiasi cha kujipanga na kuwa na mtu ambaye anadhibiti ubora. Wote wanaofanya kazi hii tutambue kwamba hizi ni fedha za Watanzania, wanajitoa kodi zao hizi ndio tunawekea sasa, tunazirudisha zikawahudumie. Haitapendeza kwa kweli tukajenga majengo alafu baadaye ubora wake ukaanza kutiliwa shaka. Ni vyema kuzingatia viwango katika hatua zote. Kwa shule hii kama nilivyoeleza ni shule ambayo itakuwa na masomo ya sayansi, na ndio maana katika kutembelea tumeona pale kuna maabara ambazo zinajengwa. Kwa hiyo kwa ujuzi wa maana ya kitu ambacho mwanafunzi anaweza akatoka nacho labda kwenye swala la michezo, kwa sababu shule hii pia itakuwa na masuala ya michezo, na ndio maana nimesema kwamba itakuwa na fani zote. Kwa hiyo itakuwa ni masuala ya sayansi na wanafunzi watakuwa wanajifunza kwa nadharia na vitendo, kwa sababu tuna maabara pale, lakini pia kutakuwa na masuala ya michezo. Kwa sasa shule hii haitakuwa na masuala ya ufundi, lakini tu nitoe taarifa kwamba wizara inakusudia kujenga chuo cha ufundi Dodoma, ambayo itakuwa sasa kama taasisi, kwa sababu lazima pia tuangalie elimu ina malengo tofauti tofauti. Kwa mfano tunaposema elimu msingi, yani hiyo dunia nzima kunakuwa na ile elimu ambayo hata na sisi kwenye malengo endelevu yale Sustainable Development Goals. Na sisi Tanzania Tumesaini, yani tumeweka makubaliano. Kwa hiyo katika yale kuna vitu vya msingi mwanafunzi ambavyo anakuwa anatakiwa avifundishwe: kujua kusoma na kuandika, kujua kuhesabu, kujua kujitambua yeye mwenyewe, kumjengea uwezo wa kujiamini na masuala ya afya, atambue vitu gani vinaweza vikaleta magonjwa. Yaani hiyo ni elimu ya msingi ambayo kila mtu anapaswa kuwa nayo ili aweze kuishi vizuri katika mazingira yake. Lakini ukitoka huko baada ya elimu msingi unapanda, unamtengenezea mtu ujuzi. Baada ya kuweza kumudu mazingira yake, sasa aweze kujikimu, labda aweze kufanya kazi fulani. Lazima tuangalie pia, pamoja na kwamba tuliingia mkataba, lakini lazima tutambue kwamba mihula ya shule inaanza Januari. Kwa hiyo tungependa Januari 22 mwe mmetukabidhi ili wanafunzi waweze kuanza, na jengo lisije likakaa tena miezi 9 linasubiri wanafunzi kwa sababu muda umepita.